Leo tarehe 24 nimefika hapa katika ukumbi wa Julius Nyerere kwa ajili ya kupata lecture kutoka kwa aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Mheshimiwa Thabo Mbeki. Lecture ambayo itaangazia kuhusu maendeleo ya Africa, na kama tunavyojua kwamba Rais Thabo Mbeki amekuwa ni mmoja ya watu ambao wamekuwa wakishauri Africa kuhusu masuala mbalimbali ya kiuchumi, lakini pia heshima ya Mwafrika. Watu wote duniani kila mwaka ifikapo mwezi Mei husherehekea siku ya Africa duniani, na leo kipekee tarehe 24 ya mwezi Mei tumefika hapa katika ukumbi wa Julius Nyerere kuweza kutafakari Africa yetu. Thabo Mbeki atatoa lecture hapa na mimi niko excited kujua kile ambacho atakisema katika lecture hii ya leo. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi kama unavyoona niko ndani ya ukumbi wa Julius Nyerere na watu wamefura na kila mtu yuko excited kuweza kusubiri Thabo Mbeki aweze kutoa lecture yake ya leo. Mimi pia nina hamasa kubwa ya kujua atatoa nini katika siku hii ya leo.
Hey, kila mtu alikuwa anasubiri na sasa ni muda wa Thabo Mbeki kuweza kuzungumza na floor hii ya watu wa Tanzania ambao wamefika katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Nyerere kushuhudia historia ikiwekwa. Pata speech ya kwanza ya Bwana Thabo Mbeki hapa Tanzania.
Thank you very much, Excellency Mr. Kombo. We established this African Leadership Institute at the University of South Africa. That was our, in a sense, first association, formal association with the University of South Africa. And the reason for that was because the University of South Africa, being a distance learning institution, has got a very good footprint on the African continent. I don't know how many, 40 plus African countries, got students from 40 plus African countries at the University of South Africa. So we thought that to set up this Leadership Institute of ours focusing on the continent, the best place to put it would be at the University of South Africa. That consideration also affected these Africa Day lectures, because we then also decided at the foundation that in order to mark Africa Day, let's also discuss Africa, hence the Africa Day lectures. So they could focus on one or another matter of the continent to say where are we and what should be done. So the majority with this is the number 15, the current one. The majority of them were held in South Africa, but again, this reminder came that this is not an African, not a South African foundation, it's an African foundation. And therefore, this Africa Day lecture has to move around the continent. I'm very, very glad indeed that now we are here in Tanzania. We should have been here long before. But I must say, Minister, in connection with that, the lifespan of this series is very short. But within that lifespan, this is the third time we are asking Tanzanians to deliver the lecture. It's, I think, a tribute. As it's a tribute to the quality of African that this country has produced. We've had the late President Ben Mkapa as our Africa Day lecturer, and may his soul rest in peace. We've had the Honorable Salim Ahmed Salim as our other lecturer. And now we've got the people who are going to speak today. I'm saying in a very short space of time, it's actually the only country on the continent that's done this thing 3 times. To discuss this very important question, the state of the continent and this re-energization, or whatever the correct word is, of the African Renaissance. To do this thing that we all of us wish for, this rebirth of the African continent. The practical actions that Minister Kombo has been talking about. Practically, what is it that we do?
We've got a vision, we think we know where to go. What are we doing practically? So I really want to say thanks a lot to everybody who agreed to be our speakers today. It may very well be I'm not going to be the one to make that announcement. The next, I don't know if you're going to be the one to next make it, because it may be that one of the people on our list is stuck in traffic somewhere, and then may be delayed. But really, that's all really I wanted to say. Say thank you to everybody for coming. Normally what happens, as is happening today, what is happening in this hall is being broadcast throughout the continent. So it's not only us here who are listening, but many around the continent of Africa are also listening to this. So we are interacting with the rest of the continent about the continent. And I'm very, very glad indeed we've got high caliber people, high caliber thought leaders who've accepted the responsibility to talk to us today. I want to say thanks a lot to them for that, and ask them to come and take over. I've done what I'm supposed to do, and take over this microphone. Thanks a lot.
Sasa tuna magwiji watatu ambao wamekaa mbele yetu, Profesa Kabudi, Jenerali Ulimwengu na Issa Shivji. Na tunashuhudia kile ambacho watakisema siku hii ya leo.
Leaders eat last. That's the last thing you want to tell African leaders, because they will expel you wherever you are. You don't go around telling African leaders that leaders eat last, because either you have no leaders at all after that, or they will expel the man who says that. Because they eat first, and they eat a lot, and they eat too much. And it's a big problem for the governance that you're talking about. And unless we solve this problem of how leaders eat, we may never get out of the quagmire in which we are. Most of the financial hemorrhage that Africa is suffering from is occasioned by people who we call leaders. I have changed my lexicon. I no longer refer to them as leaders. I refer to them as rulers. Very much the same as the colonial rulers we had before, and very much the same like the apartheid rulers that you had in South Africa. Now, for any
Msemaji wa Uzoefu Muziki anazungumzwa mengi sana hapa, na mkutano huu umekwisha sasa. Tumepata kusikia kuzungumza kutoka kwa watu mbalimbali, lakini kutokana na muziki ambao unaendelea hapa na shamra shamra ambazo zinaendelea hapa na kwenda kutoka nje ili niweze kukupa kwa kina kile ambacho kinaendelea hapa. Mtazamaji wa The Walking Bridge, mpaka natoka katika chumba hiki nimepata wingi wa madini mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wakitoa mada tofauti tofauti hapa, hususan kutoka kwa magwiji wa masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini pia maendeleo ya Africa. Kwanza Profesa Kabudi, lakini pia Profesa Issa Shivji na Bwana Jenerali Ulimwengu. Unafahamu kwamba hawa ni magwiji ambao mara nyingi wamekuwa wakiweka Africa katika yani Africa kuwa ni muhimu sana na maendeleo ya Africa kwamba ni muhimu sana. Lakini kikubwa ambacho tumekipata katika lecture hii ya leo ya 15 ya Mheshimiwa Thabo Mbeki, rais wa zamani wa nchi ya Africa Kusini, ni kwamba vijana wa Africa lazima wajifunze kuhusu Africa, lazima wajifunze kuhusu majumui wa Africa ili waweze kubeba ajenda za Africa wakati wote. Lakini vijana pia wameaswa kuweza kujisomea vitabu ili wapate knowledge, kwa sababu kichwa kitupu hakiwezi kufanya lolote vile. Lakini pia vijana umajumui wa Africa uweze kufundishwa kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Hii tumeangazia pia kuona kwamba Thabo Mbeki Foundation inaanzisha clubs katika vyuo na shule za sekondari ili kuwajaza wa Africa na elimu ya umajumui wa Africa. Uzuri ni kwamba Bwana Jenerali Ulimwengu amejitolea kuwa atashirikiana na taasisi hii kuwapa wanafunzi elimu ya umajumui wa Africa. Lecture hii ilikuwa bora sana na mimi binafsi nimeenjoy kutoka kwa Bwana Jenerali Ulimwengu na Issa Shivji kwa sababu wao Walikuwa wakileta maswali mengi zaidi. Africa sasa inahitaji maswali mengi zaidi ili kujiona kwamba imepiga hatua. Jiuliza katika maswali mbalimbali, tunaweza kujua wapi tupo na wapi tunapaswa kuelekea. Bado wakati fikiri na yeyuka huku nikiweseka, langu jina ni Saidi Ramadhani.